Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene ameutaka uongozi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kuwachukulia hatua za kisheria wakuu watatu wa idara za ufundi katika vituo vidogo vya kupozea umeme vya TANESCO kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa. Victoria Robert ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari pamoja na watendaji wengine wa shirika hilo, Waziri Simbachawene amesema kumekuwepo na malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wananchi wakilalamikia kilichodaiwa uzembe ambao unafanywa na idara hiyo ambayo inahusika na huduma za dharura kwa wananchi, hususan katika kituo kidogo cha kupozea umeme cha Tabata Magengeni, kituo kidogo cha kupozea umeme cha Tazara pamoja na kituo kidogo cha kupozea umeme cha Temeke. Bwana Simbachawene amesema wananchi wanahitaji huduma stahiki, kwani huduma hizo wanazilipia na hivyo wanastahili kupata huduma kwa wakati ili kuwaondolea usumbufu unaweza kujitokeza.
Panapouma hapo hapo napiga sindano hapo hapo. Sio kosa afanye mwingine awajibishe mtu mwingine. Hivi mtu wa mkoani na mtu ambaye yuko pale kwenye gari ya emergency na yuko pale na analipwa mshahara kwa ajili hiyo, eti afanye kosa yeye tuje tumwajibishe mkurugenzi mkuu wa TANESCO? Hapana. Tuje tumwajibishe meneja wa TANESCO wa kanda? Hapana. Tutadili pale pale panapouma. Kama ni kwenye kidole hiki, matibabu ya kina, anachoma sindano wapi? Pale pale.
Wakati huo huo, Waziri Simbachawene ametolea ufafanuzi kuwa tatizo lililojitokeza la kutokupatikana kwa luku kutoka kwa mawakala ni kutokana na mojawapo wa makampuni ya uwakala wa kuuza luku ilisimamishwa kutoa huduma hiyo hadi itakapokuwa imekidhi matakwa kwa taratibu za TRA. Hata hivyo, amesema hivi sasa huduma imerudi kama kawaida, ambapo hali ya upatikanaji wa luku nchini imerudi kama kawaida kwa wateja wanaweza kununua luku kupitia mitandao yote nchini.
Na hata wakipigiwa simu pale watakwambia tunakuja, lakini wako baa wanakunywa na magari yanapaki baa. Kuanzia leo ni marufuku gari ya TANESCO kupaki kwenye baa kama haifanyi kazi pale. Na kuanzia leo kama katika eneo lako utaonekana waya umelalalala hovyo hovyo kihasara hasara, wewe mwenye hilo eneo, kwa sababu pale hauhitaji chochote zaidi ya kwenda kuivuta ile nguzo vizuri ikasimama vizuri. Kama ni waya umekuwa loose kuutighten, basi hiyo inahitaji fedha za kigeni, hiyo naye inahitaji budget, bwana Mraba, hiyo naye inahitaji nini? Lakini ni waya ngapi zinataka zimegusa nyumba za watu na mnapita humo, kazi yenu ni nini? Watu wanalalamika kila kukicha, wakipiga simu wahudumiwe, hakuna kinachofanyika. Utachukua hata siku 3 siku 4 hivi. Emergency maana yake ni taratibu kiasi hicho.
Kwa hiyo swala hili lililotokea sasa hivi halina uhusiano wa moja kwa moja na kuwa mwisho wa mwezi. Ni kama waziri alivyoeleza, halina uhusiano. Lingeweza kutokea hata kama ingekuwa ni tarehe 5 au ni tarehe ngapi ya mwezi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.